Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Wa an Talha ibn Ubaydillah ibn Uthman ibn Amr ibn Ka'b at-Taymi radiyallahu anhu. Hadithi anatokana na huyu Talha ibn Ubaydillah ibn Uthman ibn Amr ibn Ka'b at-Taymi ibn Ka'b ibn Sa'd ibn Taymi ibn Murra al-Qurashi at-Taymi Abi Muhammad al-Makki al-Madani, ahadu al-ashraf al-mubashshara bil janna, huyu ni mmoja katika wale 10 waliobashiriwa kwa pepo. Wa ahadu al-khamsati alladhina aslamu ala yadi Abi Bakr radhiyallahu anhu, na mmoja katika wale watu watano walioslimu kwa mbele ya Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Wa ahadu sitati ashabi shura, na mmoja katika watu sita wale washabu shura, alladhina ambao tuwafia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amefishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa anhum radin, na fil hali ya Mtume juu ya watu kama hawa yeye ni mwenye kuwaridhia. Na ashabu shura ay alladhina taraka Umar radhiyallahu anhu lahum ar-ra'ya fi al-khilafati ba'dahu, ambao amewaachia Sayyidina Umar rai juu ya kumtafuta khalifa baada yeye kuondoka Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alipigwa khanjar, kisu, akaugua siku moja mbili. Alipokufa, kabla ya kufa akawa anaugua, akasema, akawakusanya hawa watu, akasema nyinyi mtamchagua anayefaa kuwa kiongozi baada yangu mimi, khalifa. Wakachagua, wakafika kumchagua Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali. Kisha wakamwachia nafikiri kazi ya Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf nafikiri kama hivyo akamchagua Sayyidina Uthman. Samahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Talhat al-Khairi wa Talhat al-Jud wa huwa min al-muhajirin, majina hayo Mtume sana alimpa. Wa Talhat al-Fayyadhi pia Al-Kirmani rahimahullah kaongeza pia anaitwa yuqalu Talhatu Talhati. Naam. Wa huwa min al-muhajirin al-awwalina, ni katika muhajirin wa mwanzo la gura. Walam yashhad Badran, hakuhudhuria katika vita vya Badri. Kwa sababu gani? Fa innahu kana qad ba'athahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila tariq ash-Sham yatajassasu al-akhbar. Yeye akwenda katika vita vya Badri kwa sababu Mtume sallam alimtuma aelekee katika njia za kuelekea Sham, awe anafanya ujasusi kufuatilia habari za misafara ya Makureish walikuwa wamekwenda Sham. Hiyo ndio ilomfanya yeye asende katika vita vya Badri kwa sababu katumwa na Mtume sallam, na hapana shaka atakuwa kapata ujira. Lakin daraba lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisamihi wa ajrihi. Nasikia maneno haya, kama hadharaha, Mtume sallam alimgawia fungu lake katika wale waliopewa ghanima ile, na yeye akampa fungu lake, na akamwambia pia na ujira na wewe unao, sababu mimi nimekufanya kutuma kwenda kwingine, na ungekuwepo ungehudhuria vita vya Badri wewe. Wa shahida Uhudan wama ba'daha min al-mashahid, amehudhuria vita vyote tena, vita vya Uhud na vilivyofuatia baada ya vita vya Uhud. Wa kana Abu Bakar radhiyallahu anhu idha dhakara yawma Uhud, Sayyidina Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alipokuwa akitaja siku ya Uhud, akikumbuka vita vya Uhud, qala, amesema, huwa anasema hivi, dhalika yawmun kulluhu kana li Talha, anasema vita vya siku ya Uhud ile Yote ilikuwa ya Talha, maana kama Talha ndio alotawala kupambana ndani ya vita vile. Wa fadailu, na fadhila zake, ashharu min an tudhkara, fadhila zake ni mashuhuri zaidi kuliko kutajwa. Fadhila zake huyu Talhatul Khair radhiallahu anhu. Wa ruya lahu an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam 38 hadithan, zimepokewa kwake kutoka kwa Mtume sallam hadithi 38. Ittafaqa ala hadithaini minha, katika hizo hadithi 38 Bukhari na Muslim wameafikiana katika hadithi mbili. Wanfarada al-Bukhari bihadithain, Imam Bukhari ana hadithi mbili kapokea kivyake, wa Muslim bi thalathatin, na Imam Muslim ana hadithi tatu kapokea kivyake. Wa qutila yawm al-Jamal li 10 khalawla min Jumada al-Ula sanata 36, ameuawa katika vita vya Jamal katika mwezi 10 katika mfunguo 8 mwaka wa 36. Wa hadha la khilafa fi, na hii haina khilafu. Wa inama alkhilafu, hakika si nyingine khilafu inapatikana fi qadri umrihi, katika kiasi cha umri wake. Vita vya Jamal, vita vya Jamal ni vita alipigana Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu na Bibi Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fitna hiyo katika fitna iliyokuwa kubwa baada ya kufa Mtume sana. Na yote hiyo ni uchochezi tu wa Bani Umayya, mshawishi huyo Ummul Mu'minina. Nasoma baada na sera, lakini wakashindwa upande wa Bwana Aisha na Sayyidina Ali akamwekea heshima yake kama Ummul Mu'minina, akamrudisha Madina hali ya kuwa kumheshimu na kumtukuza kama huyu Ummul Mu'minina. Na huyu Talha ameuawa, alikuwa upande wa nitaja huyu sio alikuwa upande wa Sayyidina Aisha, lakini inasemekana waliompiga sio watu wa Sayyidina Ali. Nisahau kidogo hapo. Watu walikuwa na fitna, watu wabaya sana, watu wabaya ndani ya Uislamu. Mwenyezi Mungu tuepushe na shari zao. Haya, wa qabruhu, kaburi lake bilbasra, aliko Basra, mashhurun yuzaru wa yutabaraku bihi. Kaburi lake liko Basra, katika miji ya Iraki mikubwa hiyo. Kuna mji unaitwa Al-Basra na mji unaitwa Al-Kufa. Basi watu wafanya ziara, haramu kuzuru kaburi, basi watu wafanya ziara. Wa yutabaraku bihi, na watu wanatabaruku nalo kaburi lake. Tumwema Talhatul Khair. Na ile kusema kwamba Sayyidina Abubakar alipomsifu akasema huyu siku yote ya Uhud ilikuwa yake huyu Talhatul Khair. Kwa sababu gani? Anasema kuchini, anasema ai lianna Talhata, kwa huyu Talha jaala yaumaidhin nafsahu, aliijalia siku ile nafsi yake wiqayatan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba ndiyo kinga ya kumkinga Mtume sallam, kama utarushwa mshale, jiwe, panga, mkuki, yeye ndio ngao anamkinga Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio watu ambao wameuza nafsi zao. Fahamu eh? Hiyo Talha alikusudia. Ndio akaingia ndani ya kubashiriwa pepo, Mungu kishajua hawa watu wema. Haya. Na pia na kusema kwamba kaburi lake linazuriwa na tabaruku, watu wanatabaruku nalo. Nambari 4 anasema qala Ibn Qutayba, amesema Ibn Qutayba rahimahullah, dufina bi Qantara, amezikwa Qantara, Qarra, bi Qantara Qarra. Thumma ra'at bintuhu baada mauti bi 30 sana, alizikwa Qantara. Qantara si wapi hapo? Unafahamu? Kuingia tu mtandao mtu akaandika tu Qantara, pengine hata neno la Kizungu imeandikwa nchi gani, lakini majina yanababaisha haya. Nzuri kuyajua. Thumma ra'at bintu, binti yake akaona baada ya mauti, baada ya kufa kwake huyu Talha bi 30 sana, kupita miaka 30, akamuona fil manam, katika usingizi, annahu yashku ilaiha adda anini Yashku ilaiha anadawa, sio nini hiyo yako imekwisha, mkuja na walikuwa huna habari kama imekwisha, sio? Yashku ilaiha anna dawa yulina, anasema faamarat bihi wastukhrija tariyan wadufina fi dari hijratain bilbasra watabarrahu mashhura wa qabruhu mashhuran. Haya maneno hayo mengine hatujafahamu. Naam. Tayib. Wa min fadailihi, katika fadhila zake huyu bwana Talha radhiallahu anhu, anna Aisha radhiallahu anha qalat, kwamba mwana Aisha radhiallahu anha amesema, Talhatu mimman qada nahbahu, Talha ni katika ambao makufa toka roho yake, ama badalu tabdila, na hakubadilisha jambo lolote kubadilisha kama aya zile zilivyosema ya Mwenyezi Mungu. Wa thabata ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, alithibiti akabaki pamoja na Mtume sallam yauma Uhud, katika vita vya Uhud. Wa waqahu biyadihi darbatan qasdan biha fashallat yaduhu, akamkinga Mtume sallam kwa mkono wake, imeletwa silaha pap, kakinga kwa mkono wake, alafu ukapoza radhiallahu anhu. Faqala Rasulullah sallam, Mtume sallam akasema, aujaba Talha, aujaba, imekuwa wajibu Talha. Manake kama mtu atakuwa wajibu lazima apate pepo. Wa akha Rasulullah sallam bainahu wa baina Sa'd ibn Abi Waqqas radhiallahu anhu, Mtume akafanyia udugu kati yake na Sa'd bin Abi Waqqas, pia katika kubashiriwa pepo Sa'd bin Abi Waqqas kafanya kama ndugu, lakini udugu huu si wa kurithiana kama alivyofanya baina muhajirina na ansari. Walipofika muhajirina Madina, Mtume akafanya udugu ili wapate kushikana. Akifanya hivyo basi tena naam, wanaendeana majumbani, wanasaidiana kila kitu, wanafikiri ndugu, hakuna kurithiana. Intaha mulkhasan min at-tahdhib, habari hizi kwa ndani ya at-Tahdhib, kitabu cha Imam Nawawi at-Tahdhib al-Asma. Qal, akasema jaa rajulun, Talha anasema jaa rajulun, amekuja mtu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amekuja kwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, min ahli Najdi, katika watu wa Najdi. Qala al-Jalal al-Bulqini rahimahullah fi Mubhimat al-Bukhari, qala al-Qadhi Iyad rahimahullah huwa Dhimam ibn Thalaba, huyo alikuja kwa Mtume sama anaitwa Dhimam ibn Thalaba, akhu Bani Sa'd ibn Bakr radiyallahu anhu. Kadha qala Ibn Battal wa ghayruhu rahimahumullah. Maneno tena mengine tena. Akaja mtu huyu thaira rasi, nywele zake zimesimama, maana zimetawanyika tawanyika, unafahamu nywele zake zimetawanyika tawanyika, ndio thaira rasi. Kaja mtu huyu nasma'u dawia sautihi, nasma'u dawia sauti, nasikia mvumo ule sauti yake kama mvumo wa sauti za nyuki, kuja anamnong'oneza Mtume za salam. Wala nafqahu ma yaqul, wala tufahamu nini anayosema. Unafahamu eh? Kaja kwa hali kama hiyo, nasma'u dawia sauti, dawia sauti, tunasikia kama mvumo sauti yake, wala nafqahu ma yaqul, lakini hatufahamu nini anayosema. Hata dana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mpaka akakurubia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha huwa yasalu anil islam, pindi tumuone yeye huyu rajulun huyu anamuuliza Mtume sallam kuhusu Uislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khamsu salawatin fi yawmi wal layla, Uislamu ni sala tano mchana na usiku. Faqala hal alayya ghayruha, je, kuna lililolazimu mimi isiyokuwa hiyo swala? Qala la. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana, kwa kila siku ni hizo swala tano tu basi. Naam, ila isipokuwa antatawwa, ukitolea taswali hizi sala za sunna tunakwambia baada ya duha za witri nyingine hizo. Naam. Naam. Faqal, akasema, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sana kwambia, wasiyamu shahri Ramadhana, na jingine ni kufunga mwezi wa Ramadhani. Qal, akasema yule mtu, hal alayya ghairu, je, kuna jingine ndio lazima mimi isiyokuwa hiyo mwezi wa Ramadhani tu? Qala la, Mtume akasema hapana, illa antatawwa, ila kujitolea tukafunga. Kuna somo siku ya Jumatatu, Alhamisi, kuna saumu ya kila siku tatu katika kila mwezi, kuna saumu ya siku tatu ayyamul bidhi, mwezi 13, 14, 15. Kuna saumu siku tatu siku za kiza 28, 29, 30. Ukiandama 29 utafunga mwezi mosi. Kuna saumu ya Arafa, kuna saumu Ashura, Tasua, ziko zile sitatu Shawali, sitatu Shawali zile, naam, kama hivyo. Qal, akasema rawi, wa dhakara lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam azakata, na Mtume sana akamtajia yule bwana, akamtajia sala tano, akamwambia hakuna tena zaidi hapa. Kisha akamtajia na saum, ambia hakuna cha lazima zaidi hapo, ila wewe mwenyewe jitolee, kama katika swala vile vile ajitolee. Sasa amemtajia zaka, wa dhakara lahu Rasul sallam azaka, akamtajia Mtume sallam zaka, ay almafrudha minha, ndio faradhiwa. Faqal, yule mtu akasema, hal alayya ghairuha, je, kuna lazima, kuna cha lazima kile lazima isiyokuwa zaka? Qala la, Mtume ambaye hapana, illa antatawwa, ila kujitolea tu kwa hiari yako. Tayeb. Naam. Faadbara ar-rajulu, huyu mtu akaondoka. Wa huwa yaqul, na huko anasema wallahi la azidu wala hadha wala anqus, sema wallahi mimi sizidishi juu haya wala sipunguzi. Haya ndio ambiwa sala tano, utasali sala tano tu, siswali sala nyingine yoyote ya sunna, taswali sala tano tu za faradhi. Ramadhani Ramadhani tu, sifungi saumu nyingine ya sunna yoyote, tafunga Ramadhani tu kija. Na zaka ndio hivyo, kama nina kitu cha kutoa cha zaka nitatoa hicho hicho, sitoe kingine cha ziada. Haya ndio anasema mwenyewe. Kala kiapo eh? Anasema wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu, la azidu, sizidishi, ala hadha, juu haya ndio pewa, wala angus, wala sipunguzi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu akasema, aflaha in sadaqa, amefaulu huyu, ameokoka ikiwa amesema kweli maneno yake haya kwamba mimi siongezi wala sipunguzi, na akawa anafanya sala tano, swali mchana usiku, kija Ramadhani anafunga, imefika wakati wa kutoa zaka na kitu cha kutoa zaka anatoa zaka, basi zaidi hapo azidishi wala apunguzi. Mtume sana anambia amefaulu, ameokoka. Muttafaqun alayhi. Hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Naam. Anasema faida ya hadithi hii, fihi, ndani ya hadithi hii, Anna man adda maftaradahu Allah ta'ala alayhi wa lam yanqus minha shay'an aflaha, kwamba aliyetekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu amemfaradhia juu yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wala hajapunguza kitu chochote, amefaulu mtu huyo. Wafi, na ndani hadithi hii, annahu laysa fil mali haqqun siwa zaka, katika mali hakuna haki isipokuwa ni zaka tu. Ala man malaka nisaban, kwa yule aliyomiliki kiwango. Wafihi, na ndani ya hadithi ghairu dhalika, kuna mengine sio haya tu kidogo tumechambuliwa. Wallahu ta'ala a'lam. Tayib. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi kutoka Sayyidina Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwilie radhi yeye na babake. Anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, ba'atha Mu'adhan radhiyallahu anhu ila al-Yamani, alimtumiliza alimpeleka Muadh bin Jabal katika mji wa Yaman. Wa huwa ibn Jabal al-Ansari radhiyallahu anhu, ila amilan ala baadhi minha, kwamba yeye ni amil wake mtume, kamwakilisha kule, amil mfanyakazi wake. Tayib, faqala mtume sana akasema, ud'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Ukifika Yaman walinganie jamaa kutoa shahada hii kwamba hapana mola basi kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na hakika mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Naam, awaambie maneno haya. Fa inhum ata'u lidhalika, pindi wao ikiwa wamelitii hilo, bilidhani lahu, kwa kulipitisha, waliqarari bihi, na kukiri, fa'alimhum, basi wajulishe wao, anna Allah ta'ala, kuwa hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, iftaradha alaihim khamsa salawatin, amewafaradhia wao juu yao sala tano, fi kulli yawmin wa lailatin, kila siku mchana na usiku. Naam. Fa inhum ata'u lidhalika, pindi ikiwa wao wametii hilo, litasdiki, kusadikisha, biwujubiha, wajibu wake, waltizamu fiha, na kulazimiana na kuziswali sana kuzileta. Fa'alimhum, wajulishe wao basi, anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, iftaradha alaihim sadaqatan, amewafaradhia juu yao sadaka hizi faradhi. Sadaka hii maana yake fardhi nini? Zaka. Tukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim, katika ile ile jamii zaka hii, sadaka hizi zinachukuliwa kwa wale waliokuwa matajiri, kisha wanarudishiwa mle mle katika jamii. Kuna watu walikuwa mafakiri wanapewa mle, kama zinachukuliwa, wanachukua watu kumpelekea Mtume, wanavyofanya Wakristo watu wanakuja kumwaga pesa pale makanisani, kisha achukue yeye yule bwana, piga debe, piga debe, watu wanatazama, anachukua yeye. Katika Uislamu hakuna mpango huu. Katika Uislamu wanarudishiwa wale wale wanyonge wao kabisa, kwa wazi. Mtume sema kamwekea wazi kabisa Muadh. Naam. Na hii zaka inachukuliwa hata kama mtoto mdogo, kwa vile ni tajiri itachukuliwa tu hata kama mtoto mdogo. Si kuna watoto wadogo, watoto wadogo wengine wako matajiri, huyo jabaleghe, itachukuliwa kwa. Unafahamiana eh? Au mtu ana deni lakini ana mali nyingi, ana deni tu, itachukuliwa. Unafahamu eh?
Na yeye ni tajiri, hana deni lakini tajiri, hatoe zaka, atatoa zaka. Tayib, waturadu ala fuqaraihim, inarudishwa kwa mafukara wao. Na iktasara alaihim, Mtume salam amefupilizika tu kutaja kwamba inarudishwa kwa mafakiri wao, pamoja kwamba mbea za wenye kupewa zaka ziko thamanatul asnaf, mbea nane sio wale wanaopewa zaka: mafakiri, maskini, wenye madeni, wakatikiwa na safari, anapigana fi sabilillahi, muallafat qulubu, wale sehemu kwa karibu, fi sabilillahi, alipigana vita, na nani mwingine wa nane, mtumwa anaonekana na bwana wake kujigomboa. Hao ndio wanapewa zaka, lakini Mtume kamtaja mmoja tu, kataja mbea moja tu, yani mafakiri. Anasema hapa iktasara alaihim maa anna mustahiqiha asnafun, kwamba wenye kustahiki kwa zaka wako mbea nyingi, madhkuratu fi aya, imetajwa ndani aya, ndani aya, innama sadaqatu lilfuqara, mpaka mwisho aya, bimuqabala alfuqara alaghniya. Kwa sababu nini hii imetajwa? Kwa sababu ya kinyume chake cha matajiri ni mafakiri. Inachukuliwa kwa matajiri, inapelekwa wapi? Kwa mafakiri, hairudishwi kwa matajiri wengine. Kwa sababu gani? Wali anna alfuqara, kwa kuwa mafakiri humul aghlab, ndio aghlab wanakuwa. Na alafu aliposema kwamba tukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim, imemaanisha pia maneno haya kwamba inachukuliwa kwa matajiri wao waliokuwa Waislamu, inarudishwa kwa mafukara wao waliokuwa Waislamu. Kafiri hapewi. Unaona, imerudishwa dhamiri kwao, hapewi kafiri. Ndio nasema idhafatu, na hii idhafa kusema fuqaraihim taqtadi man'i sarfi zakati likafiri, taqtadi man'i sarfi zakati likafirin, inahukumia au inapelekea kuzuia kusarifu kutoa zaka kumpa kafiri, likafiri, kumpa kafiri. Alafu asema wa inma, hakika si nyingine, lam yudhkar fi alhadithi as-sawmu wal-hajj, au lam yadhkur fi alhadithi as-sawma wal-hajja. Mtume salam kwamba hakutaja katika hii hadithi aliyomtuma Muadh, hakutaja saum wala hakutaja hija. Nini sababu? Lianna ihtimama ash-shar'i bisalati wa zakati aktharu, kwa sababu ihtimam ya sheria kuichukulia kwamba watu wasali na watu zaka ndio zaidi. Aya nyingi tu, waqimu salata wa atu zaka, unafahamu eh? Wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu din, hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dhalika dinu qayyim. Unaona aya nyingi, aqimu salata wa atu zaka, aqimu salata wa atu zaka. Tayib, anasema lianna ihtimama ash-shar'i bi salati wa zakati aktharu, walidha, na kwa sababu hiyo kurira fi lqurani kathira, zimekaririwa hizi swala na zaka katika Qurani mara nyingi zimetajwa, eh? Naam. Pia wa aidha, na vile vile, fa inna sawma, hakika saum, funga, kad yasqutu bilfidya, huanguka wapomoka kwa sababu kutolewa fidia. Walhaji, na haja pia, hija bifili ghairi, kufanya mtu mwingine, fil ma'dhubi, mtu ambaye tena kazuilika, haiwezekani kwenda alhaji. Lakini hivi vitu vingine hivi anafanya mwenyewe, hakina badala. Swala ni wewe mwenyewe akuswali mtu, funga ina badala, ukiwa huwezi utatoa fidia, sawa eh? Nini hii zaka? Zaka ina mbadala, mtu ana mbadala kutoa zaka vipi mbadala? Utoe tu zaka, hakuna mpango mwingine. Hija inaweza kuwa nayo mali kila kitu, lakini hawezi kwenda, gonjwa kapata pengine na maafa, naudhu billahi min dhalik, atatuma mtu kiwezekani kwake. Haya, Hadithi imekwisha hapo. Hii hadithi anasema ametangulia huko nyuma sherehe yake na takhriji zake, kwa hivyo hapa hakuna haja kurudia tena kueleza sherehe zake, kama tu ataja ndani ndio hayo hayo eh? Naam.
Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi kutokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awawie radhi watu wawili na babake, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah yuqimu salata wa yutu zakata fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islami wa hisabuhum ala Allah. Mtume sasa amesema umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa mimi kupigana na watu hata yashhadu an la ilaha illa Allah. Hilo ndio lengo, sio kama ameamrishwa kupigana na watu akimkuta mtu njiani ataenda naye mangumi, umefahamu eh? Sio hivyo. Ameamrishwa kupigana na watu mpaka watu wakubali kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na hakika Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Ndio mapambano yenyewe yani. Wayuqimu salata, na wasimamishe sala tano. Wayutu zakah, na watoe zaka. Fa idha faalu dhalika, wakifanya hayo, asamu minni dimaahum, watakuwa wamezihifadhi kutoka kwangu damu zao, wa amwalahum, na mali zao, illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao itakuwa kwa Mwenyezi Mungu. Ameamrishwa apigane na watu mpaka watu waingie ndani ya Uislamu, wamkubali Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wasimamishe swala na watoe zaka. Wakifanya hivyo watakuwa wamezihifadhi kutokana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam damu zao na mali zao, maana hawatopigwa, hawatouawa kwa sababu shokubali Uislamu, na mali zao hazitochukuliwa katika kupigwa huko, kwamba nafsi ifanye kwamba ni ghanima, illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Fihi, ndani ya hadithi hii, ndani ya maneno haya, na kupigana huku kila aliyekuwa si Muislamu tu apigane naye? Hapana. Anasema umirtu an uqatila nasa, na imekuja kwa sigha ya majhuli, walam yudhkar alfa'ilu, hakutajwa mfaili, nani aliyemwamrisha, wa huwa Allah ta'ala lililmi bihi, kwa sababu anajulikana. Yeye akasema mimi nimeamrishwa, hakuna anayemwamrisha mtume isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio anayemwamrisha mtume sallallahu alaihi wasallam. An uqatila nasa ay alkafara, waliokuwa makafiri, lakini ghaira alkitabiyin, lakini sio wale kitabiini waman ulhiqa bihim, na wale wanakutanishwa nao Mayahudi na Manaswara, kitabiyin wale wao si ruhusa kupigana nao, kuwaua, ila apigana nao wale kwa sababu wao wenyewe wamekhalifu, wamemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakat. Fi ndani maneno haya ana tarika salaha kasalan, kwamba mwenye kuacha swala kwa uvivu tu, wa mani az-zakah, na mwenye kuzuia zaka kutoa, la yamtaniu qitaluhuma, haizuii kupigana nao. Wa madhhabu Imami na Shafi, na ndio madhhabu Imam Shafi. Fayuqtalu bi ikhraji salati an waqti darurati in lam yatub, atauawa mtu kwa kuitoa swala nje ya wakati, kwenye wakati wa dharura, ikiwa hajatubia. Naam. Kwa hivyo ni madhehebu ya Imam Shafi kwamba akiwacha kutoa swala, kuswali na zaka pia haizuii kupigwa, atapigwa. Fayuktalu bi ikhraji salati an waqti dharura in lam yatub, akitotubia. Anasema hapa wa inama, nambari 2 chini, wa inama, hakika si nyingine, nafaati taubatu huna bikhilafi sair hudud, kwamba hakika si lingine imenufaisha toba hapa kinyume na hadi nyingine. Hapa ilikuwa hukumu yake mtu huyo auawe kwa kuitoa sala nje ya wakati, lakini kabla hajauawa ataambiwa tubia. Akitubia hatauawa, ataiswali ile swala ndio kutubia kwenyewe, halafu ataleta na istighfari za kuitoa swala nje wakati kwa makusudi, bila dharura, bila udhuru wote. Hakutubia na hajapinga kwamba swala si wajibu, kawacha tu kwa sababu vipi, atakatwa kichwa, ataoshwa, atakafiniwa, atasaliwa na atazikwa kwenye makaburi ya Waislamu kwa sababu hajapinga. Hii ndio hukumu ya mwenye kuacha swala katika madhhabi ya Imam Shafi. Sasa anasema imenufaisha toba kwake hapa kwa mpango huu, kwa sababu lianna alqatla, kwa sababu kule kuwa laisa ala al-ikhraj an alwaqti faqat, Haikuwa ni kumuua kwa sababu kuitoa swala nje wakati tu, bal maali intinai min alqada'i, bali pamoja na kujizuia kwamba sala kishaitoa nje wakati bila udhuru, anaambua tubia, lipa, hataki. Ndio maana akaambiwa atakatwa kichwa, kakatwa kichwa, sio hukumu imepita kukatwa kichwa. Wa bi salati, na sasa akiswali, yazulu dhalika, itaondoka ile hukumu ya hadi kukatwa kichwa. Intaha maneno Hajim fi sharh al-Minhaj. Hii ni kauli yake Sheikh Ibn Hajari katika Tuhfa Sheria ya Minhaj. Hajim manake Sheikh Ibn Hajar eh? Naam. Alafu wasema wayuqatilu imamu tariki zaka, imamu atawaua wale wenye kuacha zaka, atapigana nao vita. Idha tawaqqafa akhdhuha minhum alayhi, ikiwa imesita kuchukua ile zaka kwao juu ya jambo kama hilo, kwamba haipatikani zaka mpaka pambane nao, atapambana nao kama alivyopambana nao Sayyidina Abubakar Siddiq baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhu. Kuna watu walikataa kutoa zaka, alipigana nao vita. Sayyidina Umar akashangaa, vipi unapigana na watu Waislamu? Ambia mimi nitapigana nao. Mpaka alipoona akashamaa, akajua huyu lazima kwenye haki, haiwezekani achechemee namna hivi. Wakapigwa vita, kuna watu wakawa mertadi na bila min dhalik, kwa fitna kubwa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, sasa alafu akasema fa idha fa'alu dhalika, wakifanya hayo, ay ma dhukira, iliyotajwa min shahadataini wa ma ba'dahuma, katika shahada mbili na ilikuwa baada ya shahada mbili, nayo ni swala na kutoa zaka. Asamu ay manau, watakuwa wamejizuilia minni, kutokana na mimi, dimahu, wamezuia damu zao. Fala yajuzu katluhum, itakuwa haijuzu kuwaua watu kama hao washaslimu, wanaswali wanatoa zaka, kwa nini wauawe? Illa bisababin khasin, isipokuwa kwa sababu kwa hasa, min qisasin, kwa kisasi. Wakiua watauliwa, akimkata mtu mkono na watakatwa mkono, unafahamu eh? Aha. Au zana ma isanin au irtadda au irtidadi na bila dhalik eh? Au mtu amezini pamoja kwamba ipo ndani ya ndoa, kishawahi kuoa ndoa halali na kaingia ndani, au kaolewa ndoa halali akaingia ndani, sawa sawa, akifanya zinaa yumo ndani ya ndoa, ndoa imevunjika, huyo anaitwa muhsan. Akifanya mambo kama hukumu yake apigwe mawe mpaka afe. Fahamu? Hapo itabidi sheria ifanye kazi. Wa amwala na watakuwa wamejizuia na mimi na mali zao. Fala yajuzu akhdhuha illa bitariqati min kafarati au badalu ma atlafuhu, haijuzu kuchukua ila kutokana na kafara au badali ya kile alichokiharibu. Kama na kuna kafara wametoa zaka, sasa kuna kitu kafara eh, ndio kufanya makosa mengine kuna kafara, kama mtu akila yamini alafu akalitengua kama mtu akafanya dhihari kumwambia mke wake mimi na wewe kwangu kama binti yangu au mambo kama haya yana kafara zake, nataka mali itolewe, itabidi atoe, au kafara mambo ya hija zile atatoa katika mali yake, hapo lazima atoe, sawa eh. Sasa kaona mbona mambo mapya mambo ya kutoa zaka sasa naje kuchukua mali kwa njia hii, ipo hiyo, mfahamu. Wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao itakuwa kwa Mwenyezi Mungu. Yani ana sharia sharifa, kwamba hii sharia iliyokuwa tukufu, innama, hakika si nyingine, tajiri ala dhawahiri, inapita kama dhahiri ilivyo. Wao wamesilimu, wametamka shahada, tamka shahada mtu basi atasema Muislamu, lakini kumbe ikiwa moyoni muongo, kafunga tu ajili kutamka, kumbe moyoni hajaamini. Hisabuhum ala Allah, Mungu ndo atakawalipa siku ya Kiyama. Wewe unajiita Muislamu sio, kumbe si Muislamu, ataonana na Mungu. Sisi si kazi yetu, sawa. Ndio anasema wala tanafura amma fil qalbi, hakuna namna kukimbia leo ndani ya moyo, utahukumiwa kidhahiri tu. Waman ata bi shahadataini waltazama ahkam alislami jarat alayhi ahkamuhum, yule aliyoleta shahada mbili na akalazimiana na hukumu za Kiislamu itampitia hukumu za Kiislamu, sawa kana fil batin kadhalika amla, sawa sawa moyoni mwake ana itikadi nzuri ya Kiislamu au iko kinyume. Maadamu kafuata Uislamu na anafanya mambo ya Kiislamu, hukumu ya Kiislamu itampitia juu yake. Akiwa moyoni mwake ni mwongo, ataonana na Mungu, hata kama kasaliwa, kukatwa kufa, kazikwa na Waislamu, kakafiniwa, kasoma khitma, kufanyaje, kumbe moyoni si Muislamu, ataonana na Mungu siku ya Kiyama. Ama alkitabi, ama kitabu kama Myahudi wa Nasara, wama ulqa bi, na yule ambaye anakutanishwa na kitabi, Min almajusi, kama majusi, fayuqatalu hatta yuslima, atauawa, atapigana, watu watapigana naye vita mpaka aslimu, au yuadda jizya, au yuaddi jizya, au atatoa jizya. Fahamu eh? Si moja kwa moja kwa mpaka atoe jizya. Muttafaqun alayhi. Akitoa jizya ataachiwa. Warawa ashabu sunani al-arba qala Suyuti fi Jami Saghir wa huwa mutawatir rahimahumullah. Hadithi imekwisha hapo. Nasema fawaidu alhadith kama inayo 1228. Pia hadithi imetangulia nyuma sherehe yake na maelezo yake yote. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu Allah. Nipata.